Malaika, mambo vipi?
Naam, naam, naam. Mambo ni poa kabisa ni.
Umejiandaa?
Tumejiandaa vizuri, sio nimejiandaa, tumejiandaa vizuri kuelekea tarehe 15.
Tarehe 15 ipi tena hiyo Malaika?
Si adabu yetu.
Dabi na nani wakati watani wanasema kwamba hakuna dabi?
Sasa wao watani ni wao, jukumu lao, lakini sisi tunaamini kwamba tarehe 15 tuna dabi yetu, dabi ya Kariakoo ambayo ni tarehe 15 mwezi wa 6. Muda ni saa 10 kamili. Kwa hiyo kama wao wanasema dabi hakuna ni wao, lakini Simba tunaamini kwamba tarehe 15 Simba, bodi ya ligi na TFF tunaamini tarehe 15 ndio dabi ya Kariakoo.
Wao wanasema kwamba hiyo dabi hawaitambui kabisa.
Sasa kama wao dabi haitambui basi sijajua wanatambua nini. Sawa. Wao dabi haitambui, sio wanatambua nini. Lakini mimi naamini wao dabi wanaitambua, lakini wanajifanya wafedhuli tu.
Unamaanisha nini Malaika?
Yaani wao Yanga nikiwaangalia katika jicho la tatu ni miongoni mwa timu ambayo inaishi kwa ujanja ujanja.
Unamaanisha nini?
Sawa. Na wao wamechungulia, wameona kwamba ili waweze kuchukua ubingwa ni lazima watumie njia yote ili mradi kwa mechi ya dabi wasicheze. Hiyo ndio shida ambayo iliyopo. Na mwanzo matarajio yao kuonekana wao waongoze kwa pointi 15 imeshindikana. Kwa hiyo ndio maana wanaamua kugomea dabi. Ila Yanga hawa ni sawa tu na wanatingisha njiti kwenye kiberiti. Je, yaliyomo yamo, lakini wakishie mechi ya tarehe 15 Yanga mechi wanacheza.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia Yanga wana bipu?
Sio kubipu peke yake. Yanga anabipu kujamba na kata na mavi ya kuhala.
Kufanyaje?
Si mwanzuri eh? Yanga anabipu kujamba na kata na mavi ya kuhala. Wahenga walisema kuvuja kwa pakacha na fuya mchukuzi. Mwacha aendelee kubipu hivyo hivyo. Kitakachomkuta hatakipata. Lakini mimi naamini Yanga wanacheza huu mchezo ili mradi Simba tufanyaje, tupotee. Na ndio maana viongozi wa Simba huu mchezo unaujua, na bodi ya ligi mchezo unaujua, TFF mchezo unaujua. Ndugu waandishi wa habari, niwaulize, tarehe 8 mechi iliahirishwa. Baada ya pale Young Africa anasema hatuchezi ng'o. Baada ya pale Young Africa wakaandika barua kupeleka CAF, kupeleka wapi CAS. Kuna barua yoyote Yanga ambayo aliiandika ya kupeleka bodi ya ligi?
Sijaiona hiyo.
Wewe uliona?
Sijaiona.
Au aniambie Mtanzania gani au mwana Yanga gani ambaye aliona klabu ya Yanga imepost kwenye ukurasa wao barua imeandikwa kupeleka bodi ya ligi? Lakini pia sio hivyo, hatujaona barua ya kwenda TFF. Kwa hiyo maana yake nini? Ila tuliona barua ya kwenda CAS. Maana yake Yanga watu tunawajua ni wazao kukurupuka. Na hii mchezo wao ndio unaenda kwa gharimu. Mimi niwahakikishie, Yanga asipopeka timu uwanjani tarehe 15, point 3 wanakatwa, 15 zinakatwa, na Simba ndio tunakuwa mabingwa wapya msimu huu.
Ndio. Bado na nafasi kwamba Simba mnaenda kuwa mabingwa wape baada ya Young Africans kupokonya point.
Yaani shida sio kupokonya point. Tunatamani Yanga aingize mechi uwanjani ili Yanga afungwe vizuri. Na Yanga wanamjua pale kuna Ngariba Mpanzu. Yanga wanamjua pale kuna mtu ambaye anaitwa Budo. Yule Budo sasa hivi amekuwa sio Budo. Sasa hivi amekuwa Kasongo mwana mama ye.
Amekuwa nani? Amekuwa?
Amekuwa Kasongo.
Eh bwana wewe Malaika.
Sawa? Yaani yule Budo sasa hivi amekuwa Kasongo. Kasongo ni miongoni mwa wanyama ambao wasumbufu kule msituni.
Ndio.
Kwa hiyo wakimwangalia, lakini yule mkwala sasa hivi anakimbia kama upepo. Ni lazima Yanga waogope.
Anakimbia kama
Budo, Mkwala, Ngariba.
ndio.
Unajua asili ya Ngariba watu hawajui. Asili ya Ngariba haogopi mikojo. Asili ya Ngariba haogopi mikojo. Yeye kazi yake ni kuwatairi. Kwa moto huu ambao Ngariba amekauasha, hata wewe ungekuwa Yanga usingepeleka timu uwanjani.
Wao wanasema mmewakimbia.
Sawa, sisi tumewakimbia, wao sasa walete timu uwanjani tarehe 15.
CRDB mmewakimbia na huku bado mnaogopa.
Tukisema CRDB kiuhalisia kwamba CRDB tumefungwa kihalali Simba. Simba tumefungwa kihalali, kwamba hatujasingiziwa na hatujaonewa, tulizidiwa kila idara. Sumadhulie. Na hii kwa sababu ya uchovu tuliokuwa nao. Simba baada ya fainali tumeunganishiwa ndani ya wiki moja. Tumecheza mechi tatu. Kisoka hiyo kitu hakipo. Wala wachezaji wa Simba sio mashine, wala sio roboti, wala sio gari kusema kwamba inasukuma, lakini hata gari pia inachoka. Kwa hiyo maana yake nini? Ndio mara ya kwanza juzi amefunga Simba. Tarehe 31 tumefungwa na Singida Black Stars. Tumefungwa, tumeonewa, tumefungwa. Tuna kila sababu kusema Singida shikamoo.
Umeukubali mziki wa
Ninasema mimi Malaika Simba, tuna kila sababu wana Simba kusema Singida Black Stars Saluti, napa saluti. Shikamoo Singida. Shikamoo Singida.
Umeukubali mziki wa Singida?
Hata mechi ya kwanza. Sawa. Kabla tarehe 28 tumecheza nao hapa nyumbani. Tumeshinda goli moja. Kiuhalisia tulibebwa mechi. Penalti zilikuwa ziko live hizi mbili.
Mlibebwa?
Tulibeba mechi. Penalti za wazi Singida walipata mbili, lakini walinyimwa.
Kwa maana hiyo unasema mwamuzi alikuwa upande wenu?
Mwamuzi alifanya makosa kama mwamuzi, ni binadamu. Ndio maana nimesema ile mechi Simba tulibebwa. Na ndio maana baada ya mechi kumalizika, na baada ya kumalizika, kocha wa Singida alisema Simba tunaenda kuwafungia Manyara. Na alisema Simba hata sare hatapata. Ni kweli. Tumefungwa goli tatu tena za kifezea. Goli la kwanza kafungwa Bling Bling Kamara. Magoli mawili amefungwa Ali Salim. Maana yake nini? Singida wamewafunga makipa wawili. Ile ni fedha kubwa sana.
Kwa maana hiyo makipa umeanza kuwashusha hadhi Malaika.
Sijawashusha hadhi, ila nimesema kwamba tumefungwa. Singida wametufunga kwa fedha. Wametufunga goli tatu kwa makipa mawili. Hiyo ni fedha kubwa sana. Kwa hiyo maana nasema kwamba tuna kila sababu ya kusema CRDB michuano, sisi Simba hatusemi kwamba tumeonewa. Sio tumemkimbia Yanga, hatujamkimbia Yanga. Bali Simba tulikuwa tumechoka. Mechi zimefululiza sana. Na hata wewe unafahamu, mtu yote Mtanzania anafahamu kwamba ile ndani ya wiki moja mechi tatu. Wale sio mashine, wale sio roboti. Bodi ya ligi swala kwa sababu gani? Asili ya Tanzania tuna asili ya kubeba na bebana sana. Hiyo ndio shida yetu.
Maanisha nini? Inamaanisha nini unaposema kubebana?
Kuna wakati tutakiwa mechi zichezwe, alafu mechi hazikuchezwa. Hiyo ndio shida. Kuna wakati mechi kaichezwe, mechi haichezwi. Alafu wakati ambao mechi haupaswi kucheza, sisi ndio tunacheza. Hiyo ndio shida iliyopo. Kwa hiyo mimi niseme Singida mechi yetu sisi no comment. Tumefungwa Singida, tumetolewa. Narudia kusema hatujamkimbia Yanga Africa. Sawa? Hatujamkimbia Yanga Africa. Na ana kikosi cha kumkimbia sisi Simba. Ila kumhakikishia kwamba sisi hatujamkimbia. Kesho huyu Ally Kamwe atangaze mechi wanapeleka timu uwanjani tarehe 15, ndipo atakiona cha mtemakune au cha mtemakune kilichofanya kanga atoke manyoya kule nyuma.
Wao wanasema waliwafuata hadi Bunju lakini bado mkakimbia.
Sisi wapi?
Si Bunju? Ni mazoezi.
Walikuja Bunju.
Walikuja na gari.
Sasa kule Bunju walikuja matapeli. Yanga asili ni matapeli, Yanga ni wahuni. Na ni Yanga lati ya kichani Engineer Hersi.
Unamaanisha nini kusema
Engineer Hersi toke mwanzo nilisema Engineer Hersi angechunguza yule sio Mtanzania. Nisha kusema mimi. Yule hata nida hana. Si mwadhuri, lakini alienda Bunju. Walienda watu hawa watatu. Je, wachezaji wa Yanga wako watatu? Si mwadhuri? Maana yake wako watatu wachezaji wa Yanga. Maana yake walienda kule kama kuendeleza utani. Sio walienda kwa sababu ya mechi. Kwa hiyo siwezi kumwambia Yanga alitufuata. Yanga alienda Bunju kwenda kushangaa uwanja, maana Yanga hana uwanja.
hana uwanja tena?
Yanga hana uwanja, alienda Bunju kushangaa uwanja wa Simba Sports Club. Yanga ana uwanja gani? Hata mazoezi nao. Uko wapi?
Si wapi?
Eh? Iko wapi hiyo?
Kaunda huko. Bwana Malaika, tunashukuru.
Asante sana.
Asante.
Ah.
Simba!